Karibu katika episode ya 6 recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 5, basi hakikisha unagusa tiki pop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja. Na kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, fanya hivyo ili tuweze kwenda sawa. Na Mwamba Kimshin baada ya kumbana vikali yule mzimu wa Mwamba Joe aliyekuwa anamshawishi mfalme kuweza kufanya mauaji yake pamoja na dada yake, basi siku ya leo akawa anamfungukia kwa kumwambia kwamba hivi unajua kuwa mtu aliyekuwa ameamuru kuuliwa kwa familia yako ni huyu ambaye unaishi naye katika nyumba moja, nikimaanisha Grim Reaper. Mwamba Kimshin katika harakati za kuendelea kuvuta matukio na kuunganisha, ndio akaja kugundua kwamba ndio maana siku ile bidada alipokuwa akitazama picha yake, basi jamaa alikuwa akilia tu, kumbe alikuwa na sababu maalum ya kuweza kulia. Kama alivyokuwa akitembea mwanzoni kabisa mwa filamu yetu, na ndivyo siku ya leo alivyokuwa akitembea kwenda kumfuata Mwamba Grim Reaper. Akawa anakumbuka ile siku ambayo alikuwa akimsogelea mfalme wakati ule anataka kumwamuru kufa. Jamaa alipomfikia tu Mwamba hakutaka kumuuliza swali lolote lile, akawa amemkaba kisha akamwambia, Wang, wewe ndio mfalme wa miaka 900 aliyoweza kupita, uliyetoa roho ya mdogo wangu, lakini pia ukayatoa maisha yangu mwanajeshi ambaye nilikupenda na kukusamini. Lakini jamaa akawa anauliza, je, mimi ndiye ambaye nilikuwa huyo mfalme? Mwamba hakumbuki kabisa. Ndio hivi Mwamba anamkumbusha. Na Mwamba alikuwa na hasira sana, kisha akamtazama jamaa na akamwambia kwamba kama ambavyo nilikuwa nikikuheshimu mwanzoni na ndivyo ambavyo nitaendelea kukutii daima. Na baadaye bidada Eontak kama kawaida bana akawa amemfuata Mwamba Kimshin na kumwambia kwamba samahani, hivi utaendelea na urafiki na huyu Mwamba Grim Reaper ambaye aliweza kuiua familia yako? Lakini Mwamba akasema kwamba huyu jamaa ni familia yangu na hana kwa kwenda. Lakini baadaye kidogo bidada Eontak akawa amekutana na Grim Reaper ambaye akawa anamkabidhi pete na kumwambia kwamba nataka ukamkabidhi bidada Hassan. Ni pete ambayo anaipenda sana. Utakwenda kumkabidhi pete hii kisha ataendelea na maisha yake. Kuna baadhi ya kumbukumbu ambazo nimeweza kumfuta katika maisha yake, hazikumbuki kabisa. Lakini bidada Eontak alipokwenda kumtembelea bidada Hassan alikuja kushtukia kwamba bidada alikuwa na kumbukumbu zote na anakumbuka kila kitu. Sasa siku ya leo kulikuwa kuna kisanga sana kwa huyu mfalme ambaye anawaongoza hawa malaika wa vifo. Alikuwa amemkalisha Mwamba Grim Reaper na kumwambia kwamba ni kwa nini umeweza kurudisha kumbukumbu za bidada Hassan, mtu ambaye hakupaswa hisa kukumbuka matukio ya zamani, na adhabu ambayo tunakupatia ni wewe kukumbuka matukio yako yote ya zamani. Ghafla kichwa cha Mwamba Grim Reaper kikauma kana kwamba amepigwa na nyundo. Kisha kumbukumbu za zamani zikaanzia kipindi alichokuwa ni mfalme. Mwamba anakumbuka kwamba baada ya kuweza kumuua Kimshin na Kimsan, basi alijisikia vibaya sana na akagundua kwamba huyu mtu ambaye anamshaurigi ni mtu mbaya sana. Kila wakati alikuwa akichora picha ya bidada, alikuwa akiwaza sana ni kwa nini aliweza kumfanyia bidada kitendo cha ukatili namna ile. Huu ushauri aliuchukia kutoka siku ile mpaka siku zilivyozidi kwenda mbele. Mwisho wa siku akaamua kunywa sumu kwa kitendo cha huyu Mwamba kuweza kumshauri jambo baya kama lile. Kwa hiyo ufalme ukabakia bila mtu na huyu jamaa ndo akabakia kuja kutawala ufalme ule. Kile kipindi ambacho Mwamba Kimshin aliweza kufufuliwa na akarudi kulipa kisasi, alikuja kulipa kisasi kwa huyu Mwamba ambaye aliweza kusababisha yeye aweze kuuliwa. Hakuenda kulipa kisasi kwa mfalme kwa sababu mfalme alikuwa amekufa. Lakini huku upande wa pili tunaonyeshwa kwamba bidada Eontaki alikuwa amekaa na bidada sana wanapiga story, lakini kwa bahati mbaya tu bidada Eontaki akashuhudia ule mzee ambaye wa kipindi kile cha ufalme akiwa amejitokeza umbali huu. Ile alama iliyo katika mgongo wa bidada ukawa umemuunguza sana huyu mzimu. Na kitu cha ajabu ni kwamba bidada akawa amewasha moto haraka haraka akamwita yule Mwamba Kimshin, na Kimshin alipoweza kufika tu bidada akawa amemkumbatia. Mwamba Kimshin alipokuwa akimtazama bidada alipokuwa amekumbatiwa, akagundua kwamba ile tattoo ambayo ilikuwa katika shingo ya bidada ilikuwa imeweza kutoweka. Siku ya leo tena yule malaika wa kifo akawa amepokea ujumbe mwingine ukiwa unamtaka kumleta bidada Eontaki kwa sababu siku zake za kufa zimefika na siku zinazidi kupita tu. Ikabidi moja kwa moja aende kumfuata Mwamba Kimshin na kumwambia kwamba bidada anahitajika kufa. Lakini Mwamba Kimshin hakutaka kabisa kuzungumzia mada hizo, akawa amemwambia jamaa kwamba hivi ni kwa nini uliweza kunifanyia matukio yale miaka ile iliweza kupita? Jamaa akasema kwamba nilishinikizwa na nilijutia sana maamuzi yangu, nikawa nimekunywa sumu. Mwamba akawa ameelewa kwamba yule mzimu ndio hii ndio wakudili naye, kwa sababu huyu mpumbavu ndio aliweza kusababisha kila kitu kiweze kutokea, na akaja kugundua kwamba upanga wake ndio unaweza kutosha kuweza kumuua yule mzimu. Lakini huyu malaika wa kifo alikuwa amemfuta bidada kumbukumbu zote za huzuni na kumwachia kumbukumbu za furaha. Lakini kitu kibaya ni kwamba bidada alikuwa anakumbuka kila kitu na anafahamu kila tukio ambalo liliweza kutokea, na katika momenti zote za furaha ambazo anazikumbuka pia ni pamoja na kipindi alichokuwa na Mwamba wa kipindi hiki. Bidada alimueleza wazi kabisa malaika wa kifo na kumwambia kwamba mimi bana nakumbuka kila kitu, wewe chukua pete yako tu na sihitaji tena hii, kwa heri sasa. Upande wa pili tunaonyeshwa Mwamba Kimshin akiwa na bidada Eontaki. Sasa siku ya leo alikuwa anapanga kuelekea katika maeneo fulani hivi kuweza kufurahia wakati wao kwa pamoja, lakini siku ya leo bidada alikuwa amemwandikia Mwamba maandishi fulani mazuri kweli ambayo akamsababisha Mwamba aanze kukumbuka kumbukumbu za mbali kidogo. Lakini Mwamba alijua kwamba bidada kile kitendo cha ile tattoo kuweza kutoka katika eneo lake la shingo, basi huyu bidada atakuwa hana uwezo wa kumuona yule Mwamba Joe, mzimu mkatili sana wa miaka 900 iliyoweza kupita. Na siku ya leo ni kweli kabisa wakiwa juu kabisa ya ghorofa, ni kweli ule mzimu ukawa umeweza kutokea na kuanza kumkaba bidada, alafu bidada hawezi kuona. Ghafla tu akawa amepuliza kiberiti kidogo alichokuwa nacho katika mkono wake, na kisha Mwamba akawa ametokea Kimshi. Baada ya kutokea tu Kimshi akawa amemsukuma Mwamba pembeni, lakini huyu mzee alikuwa na akili nyingi sana, alijua kabisa kwamba bidada mwili wake unaweza ukaruhusu kuweza kuchomoa upanga kwa Mwamba. Ikabidi haraka sana huyu mzee aweze kuvaa mwili wa bidada, kisha moja kwa moja akawa anamsogelea Mwamba ili aweze kuchomoa ule upanga na jamaa aweze kufa. Lakini hata kabla hajaweza kuchomoa upanga ule, ikasikika sauti moja ambayo alikuwa akifahamu kabisa ni sauti ya yule malaika mtoa roho Yule mfalme Wang wa kipindi cha miaka 900 iliyopita. Na baada tu ya kutokea mfalme Wang ambaye ni mwamba Grim Reaper, basi yule mzee akajitoa ndani ya mwili wa bidada. Bidada akawa amezimia kutokana na kwamba alikuwa amekabwa sana. Lakini mwamba Kimshin akachukua mikono ya bidada kisha akaweza kutoa ule upanga wake na moja kwa moja akaenda kumshambulia huyu mwamba Joe. Kisha mwamba Joe akawa amepoteza maisha yake mazima. Sasa lakini kumbuka kwamba jamaa pia naye anatakiwa kufa kwa sababu ule upanga umechomolewa. Mwamba baada ya hapo akawa amepiga magoti kisha akamwambia huyu mkuu ambaye ni mfalme wake wa kipindi cha miaka 900 iliyopita, akamwambia kwamba mwisho wa siku nimeweza kufia katika uwanja wa vita kama ulivyokuwa umependa. Jamaa akawa analia tu. Dada Yontaki akamfuata mwamba huku analia sana, lakini baadaye akiwa amemkumbatia mwamba akamwambia kwamba kukutana na wewe katika maisha yangu ilikuwa ni zawadi kubwa kuliko zawadi zote nimewahi kupewa hapa katika ulimwengu. Akamwambia bidada kwamba nakupenda sana zaidi ya sana, naye bidada akamwambia kuwa nakupenda pia. Mwamba akawa amefumba macho yake na kisha akaanza kutoweka kama moto. Na wakati mwamba anazidi kutoweka, ghafla tu ikaanza kuonekana kwamba kila aliyekuwa anamkumbuka mwamba au aliwahi kuwa jirani na mwamba, ghafla tu zile kumbukumbu zake zikaanza kuondoka zote. Bidada akashtuka kwamba kwa kila namna ambavyo majivu haya yanaondoka ya mwamba ndivyo ambavyo kumbukumbu zinazidi kujifuta. Ikabidi kutimba haraka sana katika dayari yake na kwenda kuandika jina la mwamba Kimshi. Nafsi ya mwamba Kim ikachukuliwa na kupelekwa mbali sana katika maeneo ambayo yalikuwa na barafu, ikiwa kama ni adhabu ya watu waliokuwa wamewaua kipindi kile ambacho alikuwa anatumikishwa na mfalme wake. Huku upande wa pili ni miaka 9 imepita sasa. Bidada ni mwandishi mzuri sana wa vitabu na amekuwa akifanya kazi hiyo na kuipenda kwa siku nyingi. Siku ya leo alikuwa amelala katika kitanda na huku ameshika tochi akimulika angani. Huwa kuna kitu kinamshangaza sana kila ambapo mvua ya mawe inanyesha, basi amejikuta analia sana na akihisi uchungu, ila haelewi ni kwa nini anahisi uchungu huu kwa sababu hana kumbukumbu zozote. Lakini pia akitazama dayari ile ambapo ameandika jina la Kimshini anashangaa kuna sehemu ni kama imeungua. Sasa haelewi ni kwa nini sehemu imeungua. Kisha akawa anashika cheni yake, haelewi chochote kile, hakumbuki chochote kile. Upande wa pili mwamba Kimshini aliendelea kuzunguka katika majangwa na hali yake ikazidi kuwa mbaya zaidi. Akazidi kuzunguka huku akianguka na kuanguka, lakini bado kipande cha karatasi katika mkono wake kikaendelea kudumu daima. Ilikuwa ni ahadi kati yake na bidada. Mwamba akazidi kupitia nyakati ngumu huku katika barafu. Wakati mwingine ile karatasi ikawa inamtoka katika mkono wake, lakini bado akaendelea kuifuata tu. Siku ya leo tena ilikuwa ni kipindi ambacho ni birthday ya bidada, na wakati mwingi huwa inatokea kipindi ambacho barafu huwa inanyesha. Na siku ya leo alikuwa ameshika keki yake na akawa anawaza azungumze nini kipindi hiki cha birthday yake ya leo. Bidada akawa anashangaa sana, miaka 9 iliyoweza kupita nyuma, kumbukumbu zozote zinazomrudia katika akili yake hazipo kabisa. Zaidi zaidi birthday yake ya mwisho anayoikumbuka katika maisha ni kipindi ambacho yuko na mama yake tu. Zaidi ya hapo akumbuke kwamba kuna birthday nyingine amewahi kuifanya katika maisha yake. Baada ya bidada kuyakumbuka yote hayo, akajikuta anapata huzuni sana na kugundua kwamba katika dunia hii ameishi kiupweke sana. Basi akaiwasha keki yake na kisha akawa ameizima. Na kama ilivyokuwa kabla, kila alipokuwa akiwasha moto na kuzima, ndivyo mwamba Kimshini alikuwa akitokea katika maisha yake, na siku ya leo aliweza kujitokeza upya. Sasa bidada anamshangaa huyu jamaa aliweza kutokea mbele yake akiwa amevalia mavazi ya zamani sana. Anajiuliza huyu jamaa ni nani? Lakini huyu jamaa kadri anavyozidi kumtazama bidada analia tu kwa sababu anagundua kwamba bidada amemsahau. Baadaye mwamba moja kwa moja akaamua kumsogelea bidada kisha akawa amemkumbatia, lakini bidada akawa amemtoa mwamba na kuanza kumwambia kwamba samani bana, unanikumbatia mimi sikujui kaka, wewe ni nani kwani? Akawa ameondoka bidada. Mwamba moja kwa moja akaamua kurudi mpaka kule nyumbani, lakini Dokwa yule mfanyakazi wake akawa hamkumbuki kabisa. Ikabidi aelekee mpaka kwa dada yake, lakini yule dada yake akawa hamkumbuki chochote kile. Kanyosha kisha akaelekea kwa mwamba Grim Reaper. Grim Reaper naye akaanza kusema kwamba we jamani Goblin, si ndio? Lakini wakati mwamba anaendelea kuondoka akijua kwamba bado jamaa hamkumbuki, jamaa akasema kwamba nakukumbuka bana, njoo tukae kwanza. Mwamba Grim Reaper akaendelea kuomba msamaha zaidi na zaidi kwa jamaa, na jamaa akamwambia kwamba kwa sababu Mungu amenipa nafasi ya kurudi upya, basi nimekusamehe hata makosa yako yote mfalme wangu. Upande wa pili leo bidada alikuwa amepewa kazi ya kuanza kufuatilia hali ya hewa, lakini kwa bahati mbaya sana ni kwamba hali ya hewa ilikuwa imebadilika sana tofauti na bidada alivyokuwa ametabiri. Akawa anafokewa kweli kweli na kuambia kwamba ulishindwa kubashiri hali ya hewa vizuri, si ndio? Lakini ghafla bin vu kuna mfanyakazi mmoja akasema kwamba hali ya hewa imebadilika, imekuwa sawa na vile bidada alivyokuwa ameweza kutabiri. Bidada akabaki anashangaa, ikabidi aweze kutoka nje, na alipoweza kutoka tu akashangaa kwamba anamkuta mwamba Kimshini akiwa yuko nje akiwa anatabasamu. Sasa akaelewi huyu jamaa ni nani? Sasa bidada ikabidi kumuita mwamba na kumwambia kwamba wewe jamaa, kwa nini unanifuatilia bana? Jana wakati nakata keki yangu nikakuona pale, lakini leo naweza kuona tena kwenye kampuni yangu. Unamaanisha nini wewe? Jamaa alisema kwamba kuna mtu alikuwa ameniita na alikuwa amenimisi sana, ndio maana nikaamua kufika kwa wakati. Lakini baadaye mwamba akaona aondoke tu katika eneo hili kwa sababu bado bidada hamuelewi. Alirudi moja kwa moja mpaka kwa Deo, kwa yule mfanyakazi wake. Huyu mfanyakazi amemsahau kabisa. Ikabidi kuweza kumkumbusha sana tu na kusema kwamba mimi ndiye mkurugenzi wa kampuni hii kutoka kabla. Kama mmeweza kunisahau basi angalieni dokumenti zenu vizuri. Na mwisho wa siku mwamba akawa ndo kiongozi wa ile kampuni. Siku ya leo bidada Yontoko kama kawaida yake bana, majanga kila siku ofisini, anafokewa kweli kweli. Na siku ya leo bana, bosi wake alikuwa amemfokea sana na kumtibua kama zima yani. Wakati huo huo tena bidada akiwa pale katika library fulani hivi akashangaa kumuona tena mwamba. Ikabidi waanze kutembea katika mitaa huko anapiga piga story, lakini bidada akawa anamuuliza huyu jamaa unafanya kazi gani? Unaona unifuatilia fuatilia tu. Lakini mwamba akasema kwamba mimi ni mmiliki wa kampuni ile pale, jengo hilo Hapo refu hilo. Bidada akawa haamini kabisa, anacheka. Ikabidi Mwamba kumwambia kwamba nenda pale kwa jina langu ukaombe kazi, utaona kama utakosa. Lakini bidada alipoelekea pale katika ile kampuni ya Mwamba na kuuliza nani ambaye ni mmiliki wa kampuni hii, akashangaa anatajua jina lingine tu. Kumbe Mwamba kimshini bana, hapa ofisini anatumia jina tofauti na lile ambalo anaitumia huku mitaani. Sasa bidada akawa hajiamini bado kama Mwamba ni mmiliki. Hasa siku ya leo bidada kuna barua moja alikuwa ameiandikaga na kuhifadhigi sehemu. Sasa ile barua akawa ameweza kuikuta na akashangaa kuona kwamba alikuwa akimwandikia mwanaume na inaonekana kwamba huyu mwanaume alikuwa anapendana sana. Na mbaya zaidi inaonekana kwamba hii barua amewahi kuiandika kutokea huko akiwa Canada. Sasa bidada akawa anawaza, mbona mimi sijawahi kuelekea Canada katika maisha yangu? Ina maana mimi Canada nimewahi kufika. Kicheki passport zake anaga passport kabisa ya kuelekea Canada. Bwana, tutakwenda kukutana katika episode ya mwisho kabisa ambayo itakwenda kutupa majibu ya nini ambacho kilikwenda kujili na je, Canada alifikaje fikaje ikiwa hakuna kumbukumbu zozote zinazoonyesha kwamba yeye alikuwa na passport kuelekea nchini Canada.